Kwa majina ni Obwogo John, Secretary General wa ODM Party, chama kubwa Kenya na East Africa. Godfrey Osotsi alipigwa Kisumu na majangili na magoons, sio Wajaluo. Alipigwa na goons. Kuna wakati Baba Raila alipigwa pale Bungoma, hakupigwa na Waluhya, alipigwa na goons. Hakuna masaa baba alisimama akasema ati Waluhya wamempiga. So mambo ya Osotsi iko kwa mkono ya askari na wanafanya uchunguzi na wameshika wale wahusika wote, hata kama wengine bado wamebaki, na kuna wale wameshakamatwa na wanaendelea na uchunguzi yao. Bunge power. Na sisi kama jamii ama kama chama ya ODM, chama ambaye ni kubwa Kenya mzima, tumesimama hapa tukisema leo ya kwamba sisi tuko kwa serikali inayoongozwa na William Samoei Ruto.
Na HATUTOKI.
Kwa ufupi, tunasema tuko kwa power, tuko ndani ya power.
Tuko kwa power.
Sasa huwezi tuambia ati tutoke ndani ya power tukuje tukusaidie kutafuta power.
Hakuna.
Tutakuwa wajinga. Ile kitu tunatafuta, unatafuta huko nje ni power, na tayari tuko ndani ya power. Sasa tutatoka aje nje? Tutoke kwa power tuende kutafuta power ingine. Sasa leo mandugu zetu na madada zetu kutoka mlimani wanatuambia sisi ni wabaya sana kwa kusupport William Samoei Ruto kama rais.
Yes.
Na hapa tukiangalia ministers na cabinets wote wenye wako kwa serikali ya Ruto, Wakikuyu ni wengi kuliko hata Wakalenjin ukiongeza na PS. Na wale watu wao wanaendelesha ajenda ya William Samoei Ruto kwa hii serikali, wanasema ni mbaya. Na hao hawajaamuka na waseme ati watoe madada zao na mandugu zao wenye wako kwa hii serikali na wanaendesha ajenda ya William Ruto. Tunashangaa kama mumechukua watoto wenu mumeweka kwa hii serikali isaidie William Ruto kuendesha serikali, kwa nini pande hii mwingine mnatuambia ati serikali ni mbaya? Si kwanza muanze na nyinyi mtoe watoto wenu wale wako huko kwanza, tuone kwa vitendo. Nyinyi mtoe watoto wenyu wako ndani, waseme serikali mnasema ni mbaya, hata watoto wenyu wametoka, ndio sasa mtuambie tutoke. Lakini huwezi shinda ati ukiamuka asubuhi ni kutaja Mbadi, ni kutaja Wandayi. Kwani akina Kabogo na akina Lee na akina huyu Madam wa Lands, kwani hao hawanafanya kwa serikali gani? Mbadi ama Wandayi hao ni wale wengine kama akina Kabogo hao na wengine. Si ati kila siku ajenda lazima ikuwe Mbadi na Wandayi. Anzeni, mkiona serikali ya William Ruto ni mbaya, anzeni na watoto wenu watoke nje, watoke kwa hii serikali, ndio nyinyi mkuje mtuambie ni mbaya. Saa hii tuko kwa serikali, tuna support William Samoei Ruto kwa tamu yake ya pili, na hiyo ataenda na atamaliza. Uwe unataka wewe uongee kwa niaba yako, na ilali tena huwezi ongea kwa niaba ya jamii, unaongea kwa niaba yako na kura yako. Lakini sisi tumejua Ruto ni tamu mbili na tuko kwa power na hakuna kutoroka. Bunge power! Two term! Ruto two term! Asanteni.